Nilivyokuambia tangia jana, na leo pia nitakuwa na ibada mbili. Nitahudumia walioko huku, lakini pia nitahudumia makao makuu. Hivyo masaa machache kuanzia sasa nitakuwa na kazi nyingine tena katika mkoa wa Geita majira ya saa 6, na Yesu atatenda mema. Wakati unaponisikia, nirudie tena, unaweza ukatufuatilia mtandaoni, huduma zetu zinapatikana huko. Unaweza ukatutazama katika chaneli yetu inayojulikana kwa jina la Prophet Charles, na hapa ndipo tumeanza kituo hiki cha maombi, lakini napo moto umekwisha kuwaka na utawaka zaidi. Hivyo wewe unayenisikiliza wakati huu unaweza ukajiunganisha na hii neema, na maisha yako hayatabaki vile yamekuwa. Yesu atafanya total restoration kwenye maisha yako. Haleluya! Hebu mlioko hapa tusimame mbele za Bwana wakati huu tukaombe maombi haya. Sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako na majira haya saa 4 za asubuhi ninasimama mbele zako, ninaomba Yesu ukubali maombi yangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, mawazo yangu yapate kibali mbele zako. Ee Yesu Kristo, naomba unisaidie, naomba uniwezeshe, naomba unitie nguvu na ukanibariki kwa jina la Yesu. Ninakataa kila roho zilizo kinyume na mafanikio yangu, kila roho zilizo kinyume na maendeleo yangu, niko kinyume nazo kwa jina